Kwenye kupoteza mchezo wa kwanza. Last season tulipoteza mchezo wa kwanza na Belouizdad away, tukaenda mpaka hatua robo finali. Kwenye Confederation tulipoteza mchezo wa kwanza na Monastir, tukaenda mpaka finali. Kwa issue kubwa sio kupoteza mchezo wa kwanza. Issue kubwa kwenye vichwa vya wanayanga ni kupoteza mchezo mitatu mfululizo. Sasa nini neno langu kwa mashabiki na wanachama klabu ya Young Africans? Tupo katika kipindi kibaya, tupo katika kipindi kigumu, tupo katika kipindi ambacho hakuna ambaye alifikiria au alitamani kuwepo. Lakini hapa ndiko tunakumbushwa haya ndiyo maisha ya mchezo wa mpira wa miguu. Ziko nyakati bora zaidi kwenye taasisi na zitakuja nyakati ngumu kama hizi kwenye taasisi. Kubwa tunataka tujifunze hapa ni namna gani tunatakiwa tuonyeshe ukomavu wetu na uimara wetu. Tumekuwa kwenye kipindi kigumu kwenye mechi ya kwanza, tumekuwa kwenye kipindi kigumu kwenye mchezo wa pili na mchezo wa tatu pia leo kipindi kigumu. Kwa hiyo tuendelee kuonyesha uimara wetu, ukomavu wetu, tuipambanie Yanga yetu inshallah, kwa sababu focus ikiyumba hapa tunaweza kupoteza kabisa msimu wetu. Kwa hiyo tuwe imara, tuendelee.
Unaonekana tayari kuwa gumu. Young Africans mmepoteza. Nini ambacho
Na hapo ndio pa kushikilia wananchi kwamba mechi sawa ni tatu mfululizo, lakini katika mashindano mawili tofauti. Champions League huu ni mchezo wa kwanza, lakini na ligi tumeachwa alama moja kama sikosei, unaweza ukaweka nne kwa sababu tuna kiporo. Lakini kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, mkifuatilia vizuri kwenye nchi takribani tano, ni Yanga pekee ndio inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Yanga nayoiona leo ni taswira ya timu zote za Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tunapaswa kwamba kama mashabiki tuiunge mkono timu yetu. Hii ndio timu ambayo inatupaga furaha muda wote. Kwa hiyo ikitokea mistake kama hizi ndogo ndogo, tunapaswa kuzipokea na kuzitemea mate pembeni na kufukia. Tuone ni sehemu ya mchezo. Kama wanaume wamepambana na wao wanasikia maumivu. Wachezaji hakuna hata mmoja ambaye anafurahia haya matokeo mabaya. Wachezaji wanaumia kwa sababu wao wanapata mshahara, wanaumia wanaposhindwa kuwapa furaha watu ambao wanasababisha wao wapate mshahara. Kwa hiyo tusiwaseme, tusiwatukane kwa mabaya, tuwaongelee vizuri, tuwape moyo, na sisi tunasubiri basi litoke, tuwape kongole wachezaji wetu.
umeondoka mmoja mmoja na magari yao.
Alipo basi.
Tunajivunia kwa Mkapa tu, lakini tumepoteza tena. Kwa hiyo inauma kiongozi, inauma. Sio saa, inauma. Jezi tunanunua kwa bei ghali, tunaingia uwanjani tunaangalia.
Uwanjani unafikiri shida iko wapi? Uwanjani.
Shida wachezaji wanacheza kwa kujituma. Sijajua matatizo, lakini tatizo kwenye eneo la ufungaji kiongozi, kwenye ufungaji ndo hamna.
Washambuliaji wote mbona wapo wengi? Dube yupo, Musonda yupo.
Dube, sasa nikuulize kiongozi, taarifa uliyopata kuhusu Baleke taarifa gani wewe ulioipata leo? Taarifa kuhusu Baleke taarifa gani ulioipata? Niambie.
Wewe umepata taarifa gani?
Mimi sina taarifa, nimeona yupo juu, kakaa pale. Yupo juu, sijui taarifa, ndio naambia kwamba kuna taarifa umepata mtandaoni kwamba labda huyo ana majeruhi au ni mgonjwa. Umepata taarifa gani kuhusu Baleke? Niambie. Taarifa uliyoipata wewe kuhusu Baleke au usajili wako hujatimia, tuambie labda.
Mabadiliko ambayo mmefanya Young Africans, unaona ni yalikuwa ni athari pia?